Karibu kwenye Global Tech na swali letu la leo linasema, je, unajua jinsi taasisi mbalimbali zinavyoweza kutumia teknolojia kudhibiti na kuhakiki taarifa binafsi za wateja? Kutana na Deogratias Mosha kutoka Mainstream Media akifafanua kwa kina.
Okay, kwa majina naitwa Deogratias Lazaro Mosha, ni mkurugenzi wa Mainstream Media Limited, lakini pia ni mdau wa masuala ya teknolojia kutokea kwenye kampuni yetu ya Mainstream Media Limited.
Ni teknolojia gani zinazotumika na taasisi mbalimbali katika kudhibiti na kuhakiki utambulisho wa wateja?
Kwenye udhibiti wa taarifa binafsi au udhibiti wa watumiaji wa taarifa binafsi duniani, kuna mifumo mbalimbali ambayo inayotumika, na moja kati ya mfumo ambao ni maarufu sana unaotumika ni mfumo wa biometric authentication, ambao huu unawezesha taasisi ya fedha au taasisi inayomhakiki mtu kumtambua kwa kutumia alama zake za vidole. Lakini mfumo mwingine unaotumika wanasema ni two factor authentication, ambao unawezesha taasisi inayokuhakiki wewe kama mtumiaji wa mfumo huo kukutumia taarifa nyingine kwenye chombo kingine ambacho umekisajili kwenye mfumo kama njia ya kukuhakiki au kukuomba utoe taarifa nyingine za ziada ambazo zinawawezesha wao kulink kati ya taarifa za awali ulizotoa. Mfano, wakikuomba namba ya kitambulisho, wanaweza wakakuomba pia utoe na uthibitisho labda wa bank statement ambayo inaonyesha majina yako na taarifa zako binafsi. Lakini njia ya tatu ambayo inatumika ni njia ya kumhakiki mtu kwa kumuona. Sasa kumhakiki mtu kwa kumuona au kuhakiki nyaraka za usajili wa mtu kwa kuzihakiki kwa kumuona, hii tunaweza tukasema ni traditional way. Na njia ya nne naweza ni njia ya kutumia ujumbe mfupi wa simu ambayo inatumika kama OTP, kwa kuamini kwamba kampuni ya simu labda iliweza kumsajili mtu kwa kumhakiki, basi siku hizi kuna kampuni ambazo zinahakiki mtu kwa kutumia ujumbe wa SMS. Sasa nitajikita labda kidogo kuelezea hii njia ya kutumia alama za vidole. Kwenye nchi nyingi ambazo zimeendelea sasa hivi duniani, mataifa yameimplement kitu kinachoitwa National Identity Database, ambayo standard ya hizi National Identity Database ni kwamba ni kama database ya vitambulisho vya taifa. Kwa Tanzania mfano ni NIDA. Mataifa mengi ambayo yameimplement mfumo huu yamekusanya taarifa za watu, ikiwa ni ulipozaliwa, unapoishi, tarehe yako ya kuzaliwa, umri wako, inakusanya alama zako za vidole na pia wanakusanya mpaka picha yako. Kwa hiyo kwenye mataifa mengi yaliyoendelea wanatumia namba yako ya utambulisho pamoja na alama zako za vidole au alama za sura, tunasema ni facial biometrics, kuweza kuthibitisha kwamba huyu anayekuja kupewa huduma ni mtu fulani. Kwa hiyo kwenye mataifa yaliyoendelea na hata Tanzania kwa sasa hivi, ukienda bank kufungua account, mara nyingi utaombwa upeleke kitambulisho cha NIDA na watakupa kifaa fulani ambacho utaambiwa uweke alama zako za vidole, ambayo inawarahisishia wao kutambua kwamba huyu ni mtu fulani. Ni kwa nini wanaamini taarifa zile? Wanaamini taarifa zile kwa sababu mamlaka zilizothibitishwa na serikali ndio ambao zimezikusanya taarifa hizo, zimezitunza na zinazifanyia maintenance. Kama leo ulikuwa hujaoa, ukioa utaenda NIDA, utaenda labda RITA, utatoa taarifa, wao wata-update zile taarifa kwenye database yao. Kwa hiyo kwa ufupi sana, nadhani hiyo ndio njia pekee ambayo naweza nikasema it's highly secure, hasa kwenye kumtambua mtu, kwa sababu alama za vidole za kwangu sio rahisi zikafanana na za kwako, na hata kama itatokea basi probability yake kitaalamu tunasema ni ndogo sana, ni next to impossible, kwa sababu ifanane tarehe ya kuzaliwa, yafanane majina yako labda, then ifanane na hizo alama za vidole, huwa tunasema ni ngumu sana.
Je, taasisi zinaweza kutumia teknolojia gani ili kuhakikisha usalama wa taarifa za kibinafsi za wateja?
Nilivyotangulia kusema, taasisi zinaweza zikatumia alama za vidole hasa kwa kutumia biometrics kuhakiki wateja au kuhakiki wafanyakazi wake au kuhakiki hata kwenye mashule, kuhakiki wanafunzi au kwenye vyuo. Teknolojia imeenda mbali, sasa hivi kuna teknolojia ambayo inawezesha kutumia simu, kwa kamera ya simu kukusanya alama za vidole.
Na baada ya kuzikusanya unaweza ukazipeleka kwenye mfumo wa serikali labda wa NIDA au kwenye database mbalimbali ambazo zimetunza alama za vidole na kuhakiki. Na mifumo hii sasa hivi kwa Tanzania inatumika na mabenki. Kuna baadhi ya mabenki makubwa, hasa haya makubwa matatu na baadhi ya benki nyingine. Ukifika benki hawakuombi uende tena labda na leseni, barua ya mjumbe, hapana. Wanakuomba labda njoo na kitambulisho cha taifa, then anachukua simu, anaskani vidole vyako, papo hapo unapata account. Kwa hiyo kutoa rai kwa makampuni, taasisi ambazo zinafanya usajili wa watu mitaani au wanatoa labda grants, kwa mfano kama taasisi zinazotoa labda mifuko ya hifadhi ya jamii, njia rahisi ya kuhakiki mtu na kumauthenticate, ningeshauri waingie kwenye teknolojia hizi za biometric scanning, kwa sababu hii ndio njia pekee ambayo unakuwa na uthibitisho pasi na shaka kwamba huyu ninayempatia huduma ndiye muhusika stahiki. Zamani wengi walikuwa wanasema masuala ya biometric lazima labda niwe na vifaa vya kupachika kwenye kompyuta ambavyo mtu ataweka mkono wake, labda kile kifaa kinauzwa fedha nyingi, 500,000, 700,000. Lakini siku hizi hata kupitia kwenye simu ya mtu wa kawaida kabisa kuna hiyo teknolojia ambayo unaweza ukatumia simu, kamera ya simu kama skana. Na kwa mujibu wa taarifa ni kwamba Tanzania zaidi ya Watanzania milioni 22 wanamiliki hizi simu za, I mean, wanamiliki simu, na kwa asilimia kubwa wengi wana smartphone, na internet penetration sasa hivi kwenye nchi yetu ni zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo kuna opportunity kubwa kama hizi taasisi kubwa na taasisi ndogo zinazojihusisha na masuala ya fedha au kwenye masuala ya elimu, masuala ya afya, mifuko ya ustawi ya jamii, yanatakiwa kuchangamkia fursa hii ya kuanza kutumia teknolojia hizi ambazo zimekuja na zinatumika hasa kwenye kusajili watu au wateja kwenye taasisi zao, kusajili pamoja na kuhakiki. Kwa hiyo kwa ufupi sana, hiyo nadhani ndio njia inaweza ikazisaidia taasisi hizi.
Ni faida gani zitakazopatikana kwa taasisi zinazotumia teknolojia katika mchakato wa kuhakiki utambulisho wa wateja?
Haraka haraka ni kwamba taasisi inapokuwa na mfumo madhubuti wa kuhakiki taarifa za mtu, kwanza inajiondolea chances za kukumbana na fraud, hasa kama taasisi inajihusisha na fedha. Lakini kama taasisi inajihusisha labda na taarifa, mfano ardhi, wanapokuwa wanahakiki kwa kutumia mifumo hii ya kusoma biometric za vidole, wanajiepusha na fraud ambayo ni ya utapeli wa nyaraka. Mtu anaweza akaja akasema mimi ni ndugu yake na mtu fulani au mimi ndiye mtu fulani. Kama hakuna mekanizmu nzuri ya kuhakiki alama zake za vidole au alama za sura, ni rahisi sana kumpa huduma mtu asiyekuwa sahihi. Kwa hiyo hii ni njia rahisi isiyokuwa na gharama. Kwanza isiyo na gharama kwa mwananchi wala isiyo na gharama kwa taasisi, kwa sababu kwa kutumia simu haikulazimu hata uwe na let's say mwambie lipia. Hapana, ni kamera ya simu, umeskani vidole vyake, vimeenda NIDA, NIDA wamekuambia labda ndiye mtu sahihi, then unampa huduma. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili, kwa mwananchi pia inamuokolea gharama, kwa sababu leo hii ingekuwa ukienda benki ukitaka kufungua account unaambiwa kakusanye vigezo, labda serikali ya mtaa, kalete barua ya mwajiri, ndio kalete na nyaraka nyingine za kukuthibitisha kwamba wewe ndiye mtu fulani. Kuna gharama, unaweza kukuta akaunti na mgharimu mtu nauli, na mgharimu mtu muda, anaacha shughuli zake, of which inarudisha nyuma pia maendeleo na upatikanaji wa huduma za kifedha. Lakini kwa kutumia teknolojia hizi ni rahisi na pia inaondolea hizo gharama na usumbufu wananchi waliokuwa wengi.
Na je, kuna changamoto gani zinazokabili taasisi katika kutekeleza teknolojia hizi za kuhakiki utambulisho?
Nadhani labda nizungumzie kwenye uhakiki na kwenye hizi teknolojia, huwa taasisi nyingi zinakwama inapokuja kwenye masuala ya gharama. Nadhani miaka ya nyuma gharama ilikuwa ni kubwa sana watu kununua hizi devices, lakini mimi leo kwa sababu ninafahamu kuna kampuni ambazo zinatoa huduma hizi za scanning kwa kutumia simu, lakini nafahamu pia kuna kampuni ambazo zimeintegrate na mifumo ya NIDA kwa kutumia mfumo wa maswali ambao hauna gharama yoyote. Ni kwamba akija mtu unataka kumhakiki, amekupa namba yake ya kitambulisho, basi anajibu yale maswali ambayo aliyajibu wakati anajisajili, Then mfumo wa NIDA unakuletea picha na taarifa nyingine. Kwa hiyo taasisi hazina tena hiyo barrier ya gharama, ambacho ndio kilikuwa kinaziogopesha taasisi nyingi kwenda kwenye teknolojia. Kwa hiyo mimi nitoe rai labda makampuni, taasisi ambazo bado zinatumia mfumo wa kienyeji wa kuhakiki watu waingie kwenye mifumo hii ya database za taifa kama NIDA, lakini pile pile waende kwenye makampuni yanayotoa teknolojia. Sasa hivi duniani yapo, hapa Tanzania yapo ambayo yametoa kwenye makampuni ya simu, kwenye mabenki, wafike. Na hata sisi mainstream tunawakaribisha kwa sababu sisi tunatoa ushauri kwenye masuala ya teknolojia, lakini pia tunatengeneza mifumo ambayo inatumika na taasisi nyingi za fedha, inatumika na makampuni ya simu na pia inatumika hata na taasisi binafsi. Waje tuwashauri, na pale inapowezekana tuwatengenezee baadhi ya mifumo ambayo itawapunguzia gharama na kuwapunguzia chances za wao kuingia kwenye fraud au risk ya kupoteza taarifa za watu au kutoa taarifa za watu kwa watu ambao sio sahihi. Ni hayo, nashukuru sana.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kufuatilia Global Tech ya Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.